Rekodi ya kiuchumi ya serikali ya Rais William Ruto, akiwasihi viongozi kuwasikiliza Wakenya na kuunga mkono wito wa mazungumzo uliotolewa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Akihutubu wakati wa mahafali ya 43 ya Chuo Kikuu cha Eastern Africa Baraton katika kaunti ya Nandi, Mbadi alisema kwamba serikali ilirithi uchumi uliojaa madeni, lakini imeendelea kutimiza wajibu wake ikiwemo kulipa mapema sehemu ya deni la Eurobond linalotarajiwa kukoma mwaka wa 2027. Mbadi alibainisha kuimarika kwa biashara akisema mfumuko wa bei umepungua kutoka asilimia 9 hadi asilimia 1.4 na shilingi imeimarika hadi 129 dhidi ya dola baada ya kufikia karibu 165 mapema mwaka huu. Kauli za Mbadi zinakuja wakati ukosoaji wa umma kuhusu gharama ya maisha unaendelea.
Saboke Paul Kipngetich.
That inflation of 9.6% has come down to 4%. That foreign exchange reserve that was barely 2.5 months of import cover is today 5 months of import cover. We managed the 2024 Eurobond loan, and we have even paid in advance the 2027 Eurobond loan, because we didn't want to get into the same space that we found ourselves into, because those who were in office then did not think strategically to manage our liability in a way that would not expose our economy. We have decided to do it differently. We have no danger of defaulting anymore. Now we can discuss other things, but not defaulting on our loan.
Mbali na taarifa hiyo, serikali